Qala, akasema Allah, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, sisi tutakutumia au tutakuwekea, tutakuagiza kufanyia kazi kauli nzito. Yani sanunzilu alaika ya Muhammadun kalaman aziman jaliyan, tutakuteremshia ewe Muhammad maneno makubwa matukufu. Lahu haibatun wa rawatun wa jalalun, maneno hayo yana haiba, maneno ambayo thamani yake ni kubwa na yana utukufu mkubwa. Kwa hiyo ili umudu kufanyia kazi jukumu tutakalokutumia, maagizo uliopewa ni muhimu sana kwa maandalizi au mazoezi yako. Liannahu, kwa sababu tutakutumia kalamul maliki al-allam, maneno ya mfalme mwenye kujua kila kitu. Qala al-imamu al-Fakhru, Imamu Fakhri Razi amesema, walmuradu min kaunihi thaqilan huwa idhamu qadarihi, muradi wa kuambiwa maneno atakayotumiwa ni mazito, inamaanisha kwamba maneno hayo cheo chake ni kikubwa, ni maneno matukufu, na kila kitukufu huwa kina usumbufu. Huwezi kufikia kwenye mafanikio kama hujapita pita katika shida kidogo. Wajalalati khatarihi, halafu maneno yenyewe ni matukufu kwa kuyazingatia kwenye moyo wa atakayeyabeba, yanaleta taswira kubwa muhimu. Wa kullu shay'in nafasin wa kullu shay'in nafasa wa azuma, kitu chochote kinachokuwa kina thamani na ni kikubwa, azuma khatari, kikubwa kwenye mazingatio, fa huwa thaqilun, kitu hicho kinakuwa ni kizito. Wa hadha maana qaulu Ibn Abbas, na hii ndo maana ya maneno ya Ibn Abbas, qaulan thaqila ni majukumu kama wahi atakayopewa. Ibn Abbas amesema qaulan thaqila, yani maana yake kalaman azima, tutakupa maneno makubwa. Wakila, na panasemwa na wengine wanawachuoni wanasema almuradu, makusudio ya kuambiwa atapewa kauli nzito ni nzito, ma fihi ma fil Qur'ani, yaliyomo ndani ya hiyo Qur'ani atakayopewa ni mazito. Min alawamiri wanawahi, kwenye Qur'ani kuna amri, na amri huwa ni jambo ambalo aliyeamrishwa kapenda hakupenda, inabidi atekeleze. Sasa kitu kama hicho huwa kina uzito wake. Wanawahi, kuna makatazo, na ukikatazwa jambo, inawezekana ukakatazwa jambo ushalizoea, unalipenda, unaona kuna manufaa fulani, lakini unaambiwa uache, na hilo pia huwa ni jambo zito, kumkataza mtu jambo lililo kwenye mazoea. Allati, maamrisho na makatazo ambayo hiya takalifu shaqati thaqila, hizi ni taklifu, ni majukumu ambayo ni mazito, yana usumbufu kidogo katika kutekeleza kwake, yana mashaka kidogo kuyaendea. Ala almukallafina, kwa wale waliokalifishwa nayo. Kwenye Qur'ani mna maagizo, mna makatazo ambayo kwa ujumla wake kwa hao waliopewa maagizo hayo na makatazo hayo, kwao itakuwa ni jambo lenye shida, lina usumbufu. Wa wajhu nazmi indi annahu lamma amarahu bi salati al-layli fakaannahu qala, mpangilio wa maneno ninavyoona mimi, Shekhe anasema mpangilio wa maneno kuanzia mwanzo mpaka hapa unamaanisha kwamba baada ya Allah kumuamrisha mtume wake kusali swala za usiku, fakaannahu qala, kama kwamba alikuwa ana maana ya kumwambia innama amartuka bisalati llaili, nimekuamrisha kusali swala za usiku, lianna sanulqi alaika qawlan azima, kwa sababu nitakupa maagizo mazito makubwa. Kwa hiyo swala za usiku ndizo zitakazokurahisishia au zikakuwezesha uwezekano wa kumudu uzito wa maneno hayo. Wala budda anna tasrifa, wala budda, na hapana budi, wa anna wala budda wa an tasira nafsaka musta'iddatan lidhalika alqawli alazim, hapana budi uizoeshe, uilee nafsi yako iwe inaweza, inapenda, iwe imeandalika nafsi yako kupokea maneno hayo mazito utakayopewa. Wadhalika, na utafanya maandalizi hayo, utajiandaa, utajizoesha bisalati laili, kwa kufanya ibada za usiku, swala za usiku. Wa innal insana idha ishtaghala biibadati llahi fi llailati adh-dhalma, wa anna al-insana idha ishtaghala biibadati llahi fi llailati adh-dhalma, mwanadamu anapojituma kufanya ibada za usiku wakati wa kiza, wa aqbala ala dhikrihi wa tadarrua baina yadaihi, na akatumia wakati wa usiku kumtaja sana Allah na kuonyesha kwake unyenyekevu. Istaaddat nafsahu, mtu kama huyu huwa anaiandaa nafsi yake liishraqi wa jalali llahi fiha, anaiandaa nafsi yake kuona nuru na uwezo wa Allah na utukufu wake kwa kupitia mazoezi yake ya kufanya ibada za usiku. Aqulu, Shekhe anasema mimi ninasema, wa hadha almaana, maana hii latifun fi ratbi baina qiyami llaili, maana hii ni sensitive, ina siri kubwa ndani yake. Fi rabti baina qiyami llaili, ina siri kubwa ndani yake kwa mtu atakayemudu zoezi hili la kufanya ibada za usiku. Wa tilawati alqur'ani, na pamoja na ibada atakazofanya usiku, kubwa lao ni kusoma sana Qur'ani. Fa inna Allah ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, kallafa rasulahu, amemkalifisha mtume wake. Kallafa rasulahu, amemkalifisha mtume wake, an yad'u an-nasa ila dinin jadidi, kamkalifisha kwa kumpa jukumu la kuwalingania watu waende kwenye dini mpya, hawajaizoea, hawajapata kuisikia. Fihi takalifu shaqa, dini hiyo ina majukumu magumu mazito, ala nafsi, kukubalika katika nafsi. Wa an yukallifa al-amala bisharaihi, halafu hawa watakaowalingania kwenye dini hii pia wanakalifishwa kukubali kutumia sharia za hiyo dini, maana dini inakuja na sharia, wa ahkamihi, na hukumu zake. Dini ni mwenendo wa maisha. Mwenendo wa maisha huwa unaleta taswira ya jamii, na wengine huwa wanapenda, wengine hawapendi, wengine hunyooka na wengine wakapinda. Kwa hiyo jamii ili iwe sawa, inabidi lazima kuwe na sharia, wale wanaopinda sharia iwanyooshe. Kwa hiyo yote haya ni majukumu kidogo mazito. Wala shakka anna mithla hadha taklif, na hapana shaka kwamba mfano wa majukumu haya yahtaju ila mujahadatin linnafsi wa muthabara, yanahitaji mtu ajipinde nafsi yake na awe anadumu katika kujipinda huko, kubaki katika taa. Lima fihi min hamlihim ala tarki ma allafuhu, ni kwa sababu ya kile kilichomo ndani ya zoezi hili la kukubali kitu kipya. Analazimika mtu abebe mambo ambayo hajayazoea na awache mambo ambayo ameyazoea.
Minal aqaidi, kuanzia itikadi. Aqida ndo zile mila za watu walizonazo. Kama hawa walikuwa washazoea wenyewe kuabudu masanamu yao ndo miungu, wanaambiwa yote haifai, anayefaa ni mwingine. Sasa mabadiliko hayo pia yanakuwa yana uzito wake. Wanabdhi ma warathuhu min aslafihim, na kuyatupilia mbali yale mambo walioyarithi kutoka kwa wazee wao waliotangulia. Minal aadati, katika dasturi za kimaisha. Pia ni jambo gumu, walivyovizoea, walivyokuwa wanavifanyia kazi kwa muda mrefu, wanaambiwa hivi marufuku, havifai, acheni. Kwa hiyo kuna vipya wanapewa hawajavizoea, na walivyovizoea wanaambiwa havifai, waachane navyo. Kwa hiyo ni katika majukumu mazito. Fa anta ya Muhammadun, kwa hivyo kama kwamba Allah anamwambia mtume wake, basi wewe ewe Muhammad, mu'ridun limataibin kathirati, utakaposimamia zoezi hili la kuwalingania watu kwenye jambo jipya na kuwaachisha walilolizoea, utakuwa unajiingiza katika masala yenye usumbufu, mambo ya tabu, lazima utapata shida kidogo. Sasa ili umudu hizo shida zitakazojitokeza, lazima uwe na maandalizi, ufanye mazoezi magumu ya ibada za usiku. Wewe na Mola wako msiwe mbali, moyo wako ndo utakapomudu magumu yanayokuja. Wa akhtarun jammatun fi sabili hadhihi ad-da'wa, pia kutakuwa kuna hatari nzito nzito katika kuilingania dini hii au dawa uliokalifishwa kuifanya. Wa hamli nasi ala qabuliha, jukumu jingine ni kule kuwabeba watu, kuwaelekeza watu, kuwarai watu walikubali hili jambo jipya ulilokuja nalo. Ni jukumu linalohitaji mwenye kulisimamia awe na uwezo mkubwa, kwa sababu lina mashaka mengi. Fakaifa yumkinuka, utamudu vipi basi ewe Muhammad, antaquma bihadhihi almuhimmati alkabira, kulisimamia jukumu hili kubwa. Utamudu vipi kulisimamia jukumu hili kubwa? Wa anta ala ma anta alaihi, hali ya kuwa wewe uko kwenye hali ulionayo sasa hivi ya kutaka kupumzika, ufunikwe nguo, unataka wepesi, mapumziko au raha ya kiwiliwili. Utamudu vipi majukumu haya? Minatazamuli, ukiwa uko katika hali ya kujifunika funika. Atalafufi, umejizongazonga maguo. Walkhululu ila rahati wasukun, na wewe unataka ubaki katika mapumziko na utulivu. Kwa hiyo usijiweke katika mapumziko, usipende raha sana, jitume usiku, ile nafsi yako, ipe mazoezi nafsi yako iwe na uwezo wa kukabiliana na majukumu makubwa yenye usumbufu uliopewa. Utawezaje ikiwa unajizoesha raha na utulivu, walbu'du anil mashaqi, na ukawa hutaki upate mashaka, mashaka ya kukalie mbali. Jambo lenyewe lina mashaka na wewe hayo mashaka huyataki. Sasa utaliwezaje hili jukumu ulilopewa? Wa mujahadati nafsi, utawezaje kumudu jambo hili na ikiwa hutaki kuituma nafsi yako? Bituli ibadati wa kathrati tahajjud, kwa kufanya ibada sana na kutumia vizuri wakati wa usiku. Wa dirasati ayati alquran, utaliwezaje suala hili ukiweka mbali suala la kuzisoma aya za Qur'ani? Dirasatu tafahumi wa tadabbur, usome Qur'ani usomaji ambao ufahamu nini unachokisoma na uzingatie ile maana yake ibakie kichwani. Kama hukufanya hivi utawezaje majukumu haya? Fanshit min madjaika idhan, kwa hivyo ondoka kwenye kitanda, si wakati wa kulalalala huu na kujifunika funika. Ondoka, achana na kitanda chako. Washar ma'dhama lailik, kaa ukiwa macho kipindi kikubwa cha usiku wako, Sehemu kubwa ya usiku uwe macho, nafsi yako ipe mazoezi ya kuwa karibu na Mola wako. Wasar ma'dhama lailak, kaa ukiwa umekesha, achana na usingizi kipindi kirefu cha usiku wako. Fi munajati rabbika, ujipe zoezi la kunong'ona au kuongea na Mola wako. Istidadan, hilo linakuwa ni zoezi, unajipa zoezi litahammuli mashaqi dawa, ya kukuwezesha kubeba mashaka ya dawa. Watabshiri bihadha dini aljadid, na zoezi hilo ndilo litakalokuwezesha kuwapa watu moyo, matumaini, bishara ya uzuri wa hii dini mpya. Wayalaha min laftatin karima tayaqadha laha qalbu nabii sallallahu alayhi wasallam alkarim alayhi salam salatu wasalam. Basi kwa bishara hii alizinduka, alipenda, alichangamkia Mtume sallallahu alayhi wasallama, na moyo wake ukawa umefahamu jukumu alilopewa, ukalipenda na ukawa ni wenye kulifanyia kazi. Fashammara an sa'idin aljiddi wal amal, kwa hiyo akapania Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya zoezi hili gumu au kazi hii ngumu. Waqama baina yaday rabbihi, akawa anasimama mbele ya Mola wake wakati huo wa usiku. Hata tashaqqaqat qadamahu, mpaka miguu yake ikawa inajaa, inavimba. Thumma bayyana taala, alafu akatubainishia Allah mtukufu fadla ihyai llaili bil ibada, fadhila za kuuhuisha usiku kwa ibada. Mtu anayejituma kufanya ibada wakati wa usiku, jambo hili linakuwa na fadhila kubwa kwake. Faqala, Allah akasema fadhila zake, inna nashiata llaili, hakika ya kutuma mtu nafsi yake kwa ibada za usiku, hiya ashaddu wat'an, ni jambo linalokuwa linakaa zaidi moyoni. Ashaddu wat'an ni jambo linalokaa kiurahisi moyoni mwa mtu. Wa aqwa muqila, na maneno anayoyasema wakati huu wa usiku yanakuwa yana nguvu. Athari ya maneno anayoyasema mtu usiku kwenye ibada zake yanakuwa yana athari ya karibu moyoni. Mchana unaweza ukaisoma Qur'ani, lakini ufahamu wake na mazingatio yake yakawa madogo. Lakini usiku ukiisoma Qur'ani, ufahamu wake na mazingatio yake yanakuwa makubwa, kwa sababu usiku ni wakati wa utulivu. Mchana mara umeitwa, mara umeambiwa hivi, mara kwa hiyo ulikuwa umezingatia, alafu mazingatio yako yanaingiliwa ingiliwa na vitu vingine. Lakini usiku unakuwa uko katika hali ya utulivu, ni wewe baina yako na Mola wako tu. Inna nashi'ata llaili, yani inna saati llaili, hakika ya huu wakati wa usiku, hizi saa za usiku, wa auqatihi, na nyakati zake, allati fiha tafarrughu wasafa, wakati wa usiku mtu kaachana na shughuli zake zote, yuko faragha, ni wakati wake wa kupumzika. Wasafa, alafu wakati wa usiku hauna shughuli nyingi, pirika nyingi, ni wakati safi. Ukishughulikia jambo unashughulikia moja tu. Wama yanshiuhu almar'u, na yale mambo anayoyafanya mtu wakati huu wa usiku. Wayahduthuhu min taatin wa ibada, yale anayoyafanya katika mambo ya taa na ibada wakati wa usiku. Yaqumu laha min madja'i, mwanadamu huwa anaamka kwa kukusudia hilo tu, akatoka kitandani kwake anakusudia kwenda kwenye ibada, kuongea na Mola wake. Baada hudaatin min al-layl, baada ya kupumzika kidogo na akaamka usiku. Kwa hiyo saa hizi za usiku ambazo mtu anazikusudia hasa, sasa nataka niongee na muumba wangu, sasa nataka nizingatie amri zake, makatazo yake, aya zake. Hiya ashaddu wat'an, anapofanya maamuzi haya mtu wakati wa usiku, Hiya ashaddu ala almusalli, ni lakuwa ni jambo lenye athari kubwa kwa mwenye kusali. Wa athqalu min salati nahari, na linakuwa ni jambo lenye uzito kuliko sala zinazosaliwa mchana. Lianna laila, kwa sababu wakati wa usiku, juila linnaumi waraha, ni wakati uliojaliwa kwa ajili ya usingizi na mapumziko. Faqiyamuhu ala nafsi ashaddu wa athqalu, nafsi ya binadamu kusimama wakati huu wa mapumziko linakuwa ni jambo kubwa gumu na zito. Kwa hiyo fanya hili jambo gumu na zito. Ni kama mtu tu anataka kujiandaa kuwa mpiganaji, akiwa katika hali ya kawaida, akiambiwa apige punch bag ngumi tatu, mkono wake yeye ndo unauma. Sasa atakuwaje mpiganaji? Lakini hupewa zoezi, akajizoesha mpaka ikawa yeye haumii akipiga, lakini anaweza kuumiza anapopiga. Ni kwa sababu ya zoezi, kajituma, kafanya zoezi, kaimarisha misuli yake mpaka kaimarisha na mifupa yake, viungo vya mifupa, mpaka akawa yuko katika hali tofauti na alivyokuwa kabla ya mazoezi. Kwa hiyo na huyu mtu anayetaka kusimama katika masala ya uchamungu, kusimamia majukumu yanayohusu mabadiliko ya jamii, anatakiwa awe na zoezi gumu la kuizoesha nafsi yake kumudu mambo kama haya magumu mazito. Kama hana zoezi hili hawezi kuyafanya. Ili afanye awe na zoezi maalum. Wa min sha'ni hadhihi almumarasati as-suba, na katika tabia ya zoezi hili gumu la kufanya ibada za usiku, anna taqwa nufus, an taqwa nufus, katika kufanya zoezi hili la usiku ni kuzipa nguvu nafsi. An taqwa nufus ni kuzipa nguvu nafsi. Watashuddu alazaim, na dhamira ya mtu na maazimio yake yanakuwa yako fahamu, anayamudu vizuri. Wataslubu labdan, alafu na viwiliwili, mwili unakuwa umeupa zoezi gumu. Kama unauzoesha kufanya mwili zoezi gumu, basi itakuwa kufanya magumu ndo dasturi yake. Huna zoezi gumu, mwili hautoweza kufanya mambo magumu, yatakushinda tu. Wala raiba, na hapana shaka, anna musawalati aljahidina a'dai llahi tahtaju ila nufusin qawiya. Anasema shekhe, hapana shaka kupambana na wapinzani, wapingaji wa ukweli na haki, makafiri, kupambana na watu hawa kunahitaji nafsi zilizoandalika, zilizopigwa zoezi la kutosha, ziwe zile nafsi zina nguvu. Kupambana na ukafiri kunahitaji wapambanaji wawe na nguvu kubwa. Wala abdanu salba, na wawe na miili iliyokuwa imekomaa migumu. Kwa hiyo miili nayo ipewe zoezi gumu iweze kukabiliana na upinzani au ukinzani na watu wasiokuwa sawa. Wa aqwa muqila, alafu pia zoezi hili la usiku, ukifanya ibada za usiku, yale maneno unayoyasema katika ibada zako wakati wa usiku yanakuwa athari yake inakaa haraka katika moyo. Kama hivi unakwenda katika harakati za maisha, unakutana na mazuri na mabaya. Aya ulizozisoma usiku zinakuwa ziko karibu sana na wewe. Ukitaka kuteleza, ghafla tu unakumbuka aya ambayo uliisoma usiku, inakuwa iko karibu, inakujia, bwana, hilo jambo si umeambiwa kwenye aya fulani, halitakiwi, baya, lina athari, lina madhara. Kwa hiyo kama inakuja kukuongoza na unaachana na lile baya. Wajanja, watu wana triki ya kukushawishi, basi fanya hili tu kama alivyoambiwa Mtume. Sisi ndugu tukubaliane basi. Unataka kuwatoa watu kwenye ukafiri, kwenye ushirikina, Watoe kitaratibu, usiwatoe kwa kuwatukania miungu yao. Sasa tufanye zoezi mwaka mmoja, wewe uonyeshe ushirikiano, ufanye nao ibada kwa mujibu wa dini yao. Mwaka mmoja na wao wataonyesha ushirikiano kwa kuja kufanya ibada kwa mujibu wa dini yako, ili tuthaminiane, tuheshimiane. Lakini unaonaje? Ukaona lakini rai yao nzuri. Inakuja aya ambayo inakwambia hiyo si rai nzuri. Qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Unachukua maagizo haya ya aya, kile walichokuja nacho na rai zao na ujanja wao, aya zinakukataza. Kwa hiyo maneno unayoyasema usiku katika kusoma aya za Qur'ani, adhkari na mambo mengine, athari yake inakuwa iko karibu moyoni na inakuwa pia karibu kukupa msaada panapohitajika upate msaada, zenyewe zinakuja kukupa msaada. Aqwamu qila ni maneno ambayo yako famu, yana nguvu, yana msaada wa karibu unayoyasema usiku.